Makumi ya wakazi wa mtaa wa Mbotela hapa Nairobi wameachwa bila makao kufuatia ubomoaji wa nyumba zao kufuatia mzozo kati yao na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Waathiriwa hao wanadai kuwa wameimiliki ardhi hiyo tangu mwaka 1960 hadi mwaka 2002 walipopokea idhini kutoka kwa uongozi wa jiji kufanyia biashara zao za makaa. Ni kauli ambayo imepingwa na mwekezaji huyo.
Ilikuwanga 5 tukasikia vijana wamekuja. Around 6 tukasikia mabati zinagonga gonga. Tuliamshwa kwa usingizi tukaanza kugongewa nyumba. Na tangu hata hiyo masaa yote kumefanyika hiyo maneno, hakuna MP ama MCA amekuja. Kwani sisi tuna nini, serikali gani?
Kuna mtu mwingine amejitokeza anaitwa Kimemia, na ile shamba anajitokeza tuliweka mpaka kwa Kenya Gazette, ikatangazwa na ikasemekana hakuna mtu alikuja kufanya nini, kudai shamba ni yake. Sasa ndio tunashangaa hapa, tuko mama wazee wamebakisha miaka kidogo tu waende, wakistuliwa na hii maneno hata hawatakaa ile miaka ya Mungu, watakufa mbele.
Siku hizi tulisikia maneno ati tuhame. Sasa tukisikia hivyo, sasa tutauliza sasa tunaenda wapi? Hata mzee yangu alifarikia hapa ya tukamupeleka Lang'ata, na sasa mimi nauliza napeleka.
There are people who encroached our land back in 2005 because we had not initially, after we were allocated the land, we went ahead and as we were doing our construction work, some people who were selling charcoal encroached our land.